Taarifa iliyotufikia hivi punde, taarifa kutoka Bunge la Tanzania inasomeka hivi: naomba kutoa taarifa kwa umma wa Watanzania kuwa leo tarehe 6 Januari mwaka huu nimeandika barua kwenda kwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi kujiuzuru nafasi ya uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uamuzi huu ni binafsi na hiari na nimeufanya kwa kuzingatia na kujali maslahi mapana zaidi ya taifa langu, serikali na chama changu cha CCM. Pia nakala ya barua yangu hiyo ya kujiuzulu nimewasilisha kwa Katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya hatua stahiki kwa mujibu wa katiba ya nchi na sheria nyingine husika ili kuwezesha mchakato wa kupata spika mwingine uweze kuanza. Nachukua nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa wabunge wenzangu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, serikali kwa ujumla, wananchi wa jimbo langu la Kongwa na Watanzania wote kwa ushirikiano mkubwa mlionipa katika kipindi chote nilipokuwa spika wa bunge letu tukufu. Hayo ni maneno ambayo ameyatamka au tuseme ameyaandika aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Spika Job Ndugai. Na hii ni barua imetoka kwa mujibu wa ukurasa rasmi wa Twitter wa Bunge. Mimi naitwa Sigifili Kiawike na hii ni taarifa ambayo imetolewa hii leo tarehe 6, na mwisho akamalizia kabisa, Mungu ibariki Tanzania. Hakika ni kitu ambacho kimekuwa kinatofauka au kimefarakana sana kwenye siasa kutokana na kwamba matamshi ambayo aliyatoa Job Ndugai pale kusema kwamba mikopo na namna ambavyo serikali inaweza kuathiriwa na mikopo. Mimi naitwa Sigifili Kiawike, mo info mo update ambaye nakupa update mbalimbali kutokea hapa pa Mandai TV Online. Kikubwa ni kuendelea kusubscribe, comment ili kupata notification mbalimbali ambazo zinatutembelea muda na wakati wote. Sisi tunakuwa tunazisoma hapa rasmi na unazipata kwa kina zaidi. Mimi sina cha ziada mpaka wakati mwingine, lakini comment yako ni muhimu kwa hili. Wewe unalionaje au unaonaje baada ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai kujiuzuru?